Bado upo nami Mary Mgawe, mtazamaji, na unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, tukiwa mji mkuu wa Marekani, Washington DC. Mamia ya watu walijitokeza leo katika maziko ya Mpalestina mmoja aliyeuawa Gaza kwa shambulizi la Israel, huku kukiwa na ongezeko la uhasama katika eneo la mpakani. Wapiganaji wa Kipalestina walifanya mashambulizi makali ya mizinga kuliko yote tangu vita vya Gaza mwaka 2014, na Israel ikajibu kwa mashambulizi ya anga dhidi ya televisheni ya kundi la Hamas na maeneo mengine. Mapigano hayo, ambapo wapiganaji watatu wa Palestina na raia mmoja wa Israel waliuawa, yalitishia kuvuruga juhudi za Umoja wa Mataifa, Misri na Qatar kuleta sitisho la kudumu la mapigano katika eneo hilo. Hamas ilifanya mashambulizi ya mizinga zaidi ya 400 Jumatatu, ikisema inajibu shambulizi la makomando wa Israel ndani ya Gaza ambalo liliua mmoja wa makamanda wa Hamas na wapiganaji wengine sita.